Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana, huu ni mwendelezo. Hii ni kama part 2 ya video ambayo imepita tuliyozungumza kuhusiana na collab ya Harmonize na Darasa. Darasa bwana ameamua kumshirikisha Harmonize katika ngoma nyingine tena baada ya kutoa ngoma miaka kama 4 iliyopita. This time around ni kwamba ameamua tena kufanya kazi nyingine ambayo inatarajiwa kutoka rasmi hivi karibuni, kwa sababu tayari vionjo vimeshaanza kuvuja huko mitandaoni, which means kwamba the work is on the way. Yani hii track ipo njiani kuwa dropped, yani kuwekwa hewani muda wowote ule kati ya Darasa na Harmonize. So it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini sasa kuna mchambuzi kutoka katika moja kati ya media kubwa tu hapa Tanzania amezungumza kuhusiana na hii issue. Huyu hapa si mwingine bali ni Elmando, ni moja kati ya wachambuzi wa mziki ambaye amekuwa akizungumza sana kuhusiana na vitu ambavyo wasanii wetu wanavifanya, wanapitia, lakini pia amekuwa akielezea mistakes ambazo wasanii wamekuwa wakizifanya. Tunafahamu kwamba Darasa na Harmonize walishatoaga ngoma inaitwa Yumba way back before, kama nilivyokuelezea miaka kadhaa iliyopita, lakini this time around ni kwamba Darasa bwana ameamua tena kufanya kazi nyingine na Harmonize. Sasa kwa mujibu wa Elmando ameeleza kwamba hizi ngoma Darasa amekuwa akipata sana kolabo na wasanii wengi tu hapa Tanzania, kitu ambacho ni kweli. Amefanya kazi na Alikiba, Darasa ameshafanya kazi nyingi tu na Alikiba, amefanya kazi na Zuchu hivi karibuni. Ilitakiwa afanye kazi na Diamond. Kuna ngoma ambayo amefanya na Diamond lakini haijatoka. Lakini pia ni kwamba Darasa amefanya kazi nyingi sana, yani tunaweza kusema hivyo. Lakini moja kati ya ngoma kali sana ambazo zimetoka hivi karibuni ni hii ngoma ambayo alitoa na Zuchu ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Romeo. Lakini inasemekana kwamba mpaka sasa hivi imekwama kwenye views milioni 1,700,000, ambapo sio kawaida kwa kulingana na ukubwa wa ngoma ile. Tatizo ambalo amezungumza Elmando ni kwamba promotion imekuwa ni hafifu sana kutoka kwa Darasa. Yani Darasa hafanyi promo vizuri, yani vilivyo katika kazi zake ambazo amekuwa akizifanya. Yani amekuwa ni msanii ambaye ana bahati ya kupata collab na wasanii wengi tu wakubwa, kama kina Zuchu na nini. Ya, unaweza ukasema kwamba Zuchu sio msanii mkubwa lakini ana potential. Yani Zuchu ni msanii ambaye ana nguvu kumzidi Darasa kwa sasa hivi. The same kama vile tunavyosemaga kwamba Barnaba ni msanii ana talent lakini Diamond ana potential kubwa kuliko Barnaba. So Elmando ametukanwa sana kutokana na vitu ambavyo amevizungumza, lakini point ilikuwepo. Lakini ndio hivyo tena, wabongo sometime wakiwa ni mashabiki wa msanii fulani, basi waga hawaelewi kingine chochote ambacho nakizungumza. Ukizungumza negative yoyote ile, kazi unayo. Yeah, so hicho ndo kitu ambacho tumekishuhudia ni kwamba huko mitandaoni bwana, wadau kutokana na vitu ambavyo amevizungumza Elmando kuhusiana na collab inayokuja kati ya Harmonize na Darasa bwana, ameyakoga matusi ya kutosha. Lakini pointi ilikuwepo kama nilivyosema kwamba pointi ni kwamba wasanii wasimame vizuri kwenye promotion mziki ili uende mbele, yani industry nzima ya Bongo Flava iende mbele, sio kwamba mnatoa collab za hapa na hapa alafu mwisho wa siku hazifiki popote kimataifa, international level, yani hazina impact kwa sababu wanafanya collab za kusaidiana hapa na hapa, mtu anamgongea mwenzie ghetto, oya njoo bwana tufanye ngoma, wanafanya ngoma, ngoma haziendi kokote. Tofauti na wasanii wenzetu kutoka nje, ukiangalia kina Asake huko Nigeria wanafanya magoma makali na yanaingia Billboard Marekani, umeona? Wakina Tyla msanii katoka juzi tu, umeona, kutoka South Africa katoa ngoma wote imeenda Billboard moja kwa moja ikaenda kusimama namba 1. Diamond ndo amejikongoja mwaka huu, ametoa hii Komasava imeingishia namba 38 huko Billboard Marekani, umeona? Kwa hiyo impact imekuwa ni ndogo kutokana na kwamba sisi tumekuwa tukifanya ngoma tu za kushirikiana bas. So Elmando ameelezea hiyo issue ambapo kiukweli imeibua mjadala mzito sana leo na watu wengi sana yeah. So hapa bwana, nataka nikusomee kitu ambacho baada ya Elmando kuchambua na kuelezea hayo yote ni kwamba the end of the day ni kwamba aliandika hapa caption. Caption inasomeka kwamba kupitia kwenye kipindi cha Recap, Elmando amezungumzia kuhusiana na kolabo ya Darasa na Harmonize inayotarajiwa kutoka muda sio mrefu. Amesema kwamba lengo la Harmonize kukutana na Darasa kwenye wimbo huo ni kwamba uwe mkubwa na uwe hit song na sio vinginevyo. Amesema kuwa ni kweli wimbo bado haujatoka ila kibiashara kwa wimbo huo hautokuwa hit song, maana yake ni kwamba watakuwa wamefeli. Ameongeza kuwa aina ya wasanii Waliokutana kwenye hiyo kolabo sio wazuri sana kwenye kufanya promotion, na ndio maana nyimbo nyingi sana mfano za Darasa na Harmonize ya mwaka 2024 ilionekana ya kawaida sana. Umeona, yani kwamba hapa Elmando alikuwa anamaanisha kwamba hawa wajamaa wote hawa wawili, hii ngoma inaweza isiwe na mafanikio makubwa kutokana na kwamba hawa jamaa hawajui kabisa kufanya promotion. Yani sio watu wa promo, yani sio sawa na upande wa WCB wakitoaga mangoma yao uwaga wanasukuma kweli kweli mpaka yaende. Lakini kwa upande wa Darasa, Darasa sio mpiga promo mzuri kwenye nyimbo zake, kwa sababu ukiangalia Darasa ametoa ngoma na Zuchu juzi inaitwa Romeo. Hajaipiga promo hivyo, lakini ngoma ni nzuri mno. Yani hawa jamaa wana talent lakini promotion hawajui. The same thing applies pia Harmonize naye pia ametoa ngoma nyingi tu nzuri, lakini hajazipromote vilivyo kuhakikisha kwamba zinamfikisha mahali fulani kimataifa. Kama hit song ile ya Single Again, Konde alikuwa haipigi promo hivyo. Umeona? Kwa sababu ukiangalia upande wa Diamond, Diamond anaenda kufanya interview BBC huko, anaenda kufanya interview Ujerumani. Yani kuna vimedia fulani hivi anaenda kufanyaga interview waga huku sisi hatuzioni hizo interview, lakini zile zinafanya ile ngoma inajulikana huko alipoenda. Umeona, tofauti na huku wa Bongo wakishatoa wakiposti Instagram imetoka, anafanya vitu vingine, anatengeneza kiki, anaishi na hivyo yani. So hicho ndo kitu ambacho Elmando amekizungumza, lakini akaendelea kusema kwamba watakuwa wawekeze zaidi kwenye kolabo na lazima wawe makini kwenye kuchagua wasanii wa kufanya nao kazi. Uchambuzi mzima ameuzungumzia hivyo Elmando kwamba hii ngoma inaweza isiwe successful.
Kumkutanisha Harmonize na Darasa alafu wimbo ukabuma. Hakuna mantiki. Hakuna mantiki. Pointi wimbo uwe hit, simple like that.
Yeah, so anahisi kwamba kutokana na kwamba hawa jamaa sio wazuri kwenye upande wa promotion, ngoma inaweza ikawa nzuri na ikabuma. Sasa kutokana na kitu ambacho amekizungumza Elmando, kila mtu ana the way ambavyo alivyoelewa. Kwa mfano hapa kuna page hapa ya Mtani, huyu ni supporter mkubwa sana wa Harmonize. Yeye amekuja ameposti hiyo video alafu akaeleza kwamba nyie mbona mnafanya vipindi kwa mazoea, tangu nimeijua hii media mpaka leo mmefika wapi? Anazungumzia sasa Bongo 5 ambayo ndipo ambapo Elmando aliyechambua kuhusiana na hizi issue anapofanya kazi. So ukirudi kwenye point ni kwamba Elmando ameelezea kwamba hii ngoma inaweza isifanye vizuri kutokana na kwamba promo wa hawa wote ni wabovu kwenye upande wa kupiga promo kazi ambazo wanazitoa, kwa sababu ukizingatia Darasa ametoa ngoma nyingi tu collab kali tu hivi ndani ya mwaka huu, lakini hajazipiga promo, ngoma hazijafika popote. The same pia Harmonize naye pia ametoa ngoma kali tu tokea mwaka jana, lakini hajazipiga promo, hatujafika kule ambapo tulikokuwa tunatarajia kufika, maana tunatoaga magoma makali tu kama Single Again, tumeona Komasava kama hivi, lakini promotion ndio huaga mara nyingi inawapiga chenga. At least hata promotion ya Komasava imekuwa kali kiasi kwamba ngoma imefika Billboard Marekani, lakini kwa upande wa Harmonize ngoma yake haikugusa kabisa Billboard. Lakini ukiangalia wenzetu wanatoaga ngoma moja tu kali kama Tyla alivyotoa ile Water, imepigwa promo to the maximum ikafika mpaka namba 1 Billboard Marekani. Lakini pia Asake katoa ngoma juzi tu imefika na yenyewe pia imeenda kuitoa ile ya Tyla namba 1 Marekani. Nikikwambia hapa Asake ametoa ngoma gani unaweza usio unaijua, lakini Komasava unaijua. Umeona? Lakini ndo hivyo tena, Asake ametoa ngoma ambayo hata hapa Tanzania haijahiti, lakini iko namba 1 Marekani Billboard. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Japokuwa watu wamemtukana sana Elmando kwa kitu ambacho amekizungumza nikitazama hapa comments, lakini still alikuwa na ujumbe mzuri. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.